Serikali itafute ni jinsi gani itasaidiana na sisi, lakini situletea vikwazo na visheria, kwa sababu nikizingatia zaidi, ukiniletea jezi mimi kama mtu wa boda, mimi napambana na mavumbi, si kama kondakta mwenye yuko ndani ya kioo amezibwa na kioo.
Mhm. Naam. Mhm.
Mimi ndio bodi, ndio kila kitu. Unaona? So mimi niko kwa barabara napigwa na mavumbi the whole day.
Mhm. Mhm.
Sawa, natoa wapi sabuni ya kuwa nitafua jezi kila asubuhi, kila jioni?
Ehe.
Mimi napambana na barabara namna hii. So kitu yanaweza fanya kwa serikali, waje pamoja, wakae na sisi boda, si ukawa wenyewe kwa ofisi pale.
Mhm.
Kwa ofisi unakaa hakuna boda pale, sisi ndio boda, watuite waje street, watuite tukae na hao tuelezee shida yetu inatukumba katika hii street yetu ya boda, hii kazi yetu ya boda.
Naam.
Lakini si ukawa wao kama wao wabwage vitambi na kujadili mambo yao kutuletea sisi tuna hustle. Hii ni hustling na hii ni kazi kama nyingine, lakini pia ipewe heshima yake, unaona, kwa sababu kuna vitu vingi vinatendeka katika hii industry yetu.
Mhm.
Kwanza hasa nikisema kwenye upande hizo sheria ambapo nazileta, nasikia mambo mengi, lakini kwa kweli ni kwamba
Mhm.
unaona kwa sasa sisi kama bodaboda na watu kama tuseme walioleta shida zaidi kwenye mpaka magari yanaenda kama vile, kwanza polisi.
Mhm. Naam. Mhm.
Sisi kwanza polisi ndio watu wenye wanaleta hizi shida zote, kwa sababu wanapopata shida ama unapopata shida katika barabara, polisi inastahili akija kufika pale, ni ajali imetendeka, aangalie pande zote mbili, unaona, aangalie kati ya boda na mtu wa gari, lakini atakuja tayari akwambie wapi leseni.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Tatua jambo kwanza, then tukishakuta kwamba mimi na makosa sina leseni, ujue na makosa ama sina, then tufuatilie mambo ya leseni.
Mhm.
Shafika pale tunaambia kosa lako wewe ni hili na mtu wa gari kosa lake ni hili. Lakini mimi nafikia mahali na tumenyanyasika kama watu wa boda, inafikia mahali sasa tukifika kule mbele hatuna, yani hatupewi haki yetu. Sasa inabidi hapa hapa kwenye tuko tunamalizana hapa hapa.
Naam.
Ya maneno yanaisha. Tena washukuru, sisi tunachoma gari, hatuchomi watu. Sisi huuliwa kwa barabara na serikali inatuangalia. Mapikipiki huibiwa na serikali haituangalii. Lakini ikifika wakati tumechoma gari, sisi tunachoma gari ni assets. Mtu anaweza enda kanunua. Lakini mimi nimegongwa, nimekufa, serikali haiangalii chochote. So tunasema serikali ikuje chini, waachane na mimi siwezi enda kapiga nini, kapiga foleni kwenye good conduct, nikwambie ukweli. Tutasumbuana kwa sababu mimi sina ruti moja, kwa sababu natoka hapa naenda nini, naenda feri. Sawa, mimi niko hapa, sawa, nafanya kazi yangu, naenda huku street. Huku hata polisi hakuna. So mambo ya eti jezi tutasumbuana. Sawa, so wakuje street tuulizane, tupange, tuone jinsi gani tunaweza saidiana, lakini mambo yao hiyo hatuwezi.
Naam, sadakta kabisa mpenzi msikilizaji, mtazamaji, pahali ulipo. Hapo ndipo tumefikia leo katika stage ya Palestina. Tukutane next.